Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni Jumatatu 8 Septemba 2025. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete, nitakayesimamia matangazo ya leo. Eneo la Uswahili. Taarifa kuu siku ya leo ni watu kuuawa na wengine kujeruhiwa kwa risasi wakati wa maandamano makali mjini Uvira, Kivu Kusini.
Nasema watu wanne wamekufa na wengine wengi wameumizwa.
Umoja wa Mataifa watangaza kuunga mkono juhudi za kutafuta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Il y a aussi des efforts de paix diplomatiques importants.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibu tena msikilizaji wa MTV1 News. Kama tulivyokudokeza katika muktasari wa habari ni kwamba watu kadhaa wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa kwa risasi wakati wa kusambazwa kwa waandamanaji mjini Uvira.
Hali sasa ni si tulivu, niseme si tulivu, si mbaya, kwa sababu watu tangu asubuhi walikataa kwamba lazima Gasita atoke tu, na wote walifurika kwenye barabara kuanzia hapo Kavimvira hadi kufika kwenye ofisi ya meya wa jiji na kumpatia karatasi kumwambia kwamba hawamtaki bwana Gasita. Kama gisi nimesema jana, ni kusema wanasema Gasita ni yeye ameangusha Bukavu na hawawezi kutumika tena kwenye mji ambao watu wanakataa M23. Na mke wake pia anatumika kwenye ofisi ya immigration hapo Kamanyola. Watu wamekataa, wameshapana kibarua chao, lakini tunashangaa kwa mshangao mkubwa kusikia FARDC inapiga masasi kwa kutawanyisha watu ambao wanaandamana bila silaha, kwa sababu maandamano haikuwa ya wazalendo, lakini maandamano ilikuwa ya raia ambao hawana chochote mkononi isipokuwa karatasi tu na mabango ambao wanaandika hawamtaki Gasita.
Yaani jeshi la Kongo limesambaza waandamanaji.
Ndio limesambaza waandamanaji kisha kupana kikaratasi. Unajua vijana tena ndio hivyo, walikuwa wanaenda na mlengo wa kusema lazima atoke tu, leo arudi, leo arudi. Kwa kuwasambaza ndo FARDC imeanza kupiga masasi mengi sana.
Mashirika ya kiraia yasema miongoni mwa waliouawa ni wanawake wawili na vijana watatu, huku hospitali zikifurika waliojeruhiwa. Andre Byadunia ni miongoni mwa waliokuwa katika maandamano hayo mjini Uvira.
Hatuwezi kukubali mtu ambaye ameuzisha mji wa Bukavu tena arudi Uvira kuja kutumika Uvira, ili haiwezi kupita na haiwezi kabisa.
Sasa mwisho itakuwaje?
Serikali kama inajua mwisho itakuwa ni kubaki tu. Hii ni ya kwanza, ya pili itafuata, ya tatu itafuata, mpaka siku ataondoka. Kuna siku tutakubali wataua, kama wataua haina shida, kama kuondoka. Na kama serikali ya Kinshasa inajua kuna dili ambayo kuna inakuwa kati ya wao na Gasita au na M23, watu waambie. Lakini sisi hatumtaki Gasita kabisa, hatumtaki. Raia wa Uvira, Wakongomani wote ambao wanapatikana mjini Uvira na Wakongomani ambao wanapatikana Baraka, kwa sababu na Baraka na Fizi kunakuwa hayo maandamano.
Asante sana Andre Bya Dunia, ukiwa mmoja wa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na mashirika ya kiraia katika mji wa Uvira.
Lakini hata hivyo tumezungumza naye Aimable Nabulizi kutoka makundi ya Wazalendo Kivu Kusini.
Ngoja nikuambie kwamba leo siku ya leo tangu asubuhi ya leo mji wa Baraka na mji wa Uvira wameshinda katika maandamano ya motomoto. Wameanza Uvira na vile ya Baraka ikawasindikiza kusema ya kwamba yule toujours ule jemadari Gasita atoke arudie, soit bampeleke Kinshasa, soit bampeleke ingine mahali isipokuwa Uvira. Sababu hii muda sio muda ya kutuma ule generali hapa. Tunaiwa makosa ambayo amefanya. Ndio leo raia yote ikazikusanya Uvira na société civile. Na donc matawi zote, wa baba, wa mama, wa vulana, wasichana wote walishimama kwenda tu, ilikuwa tu marche pacifique, haikuwa sema maandamano ya grave. Baende tu déposer memo yao kwenye meya wa mji wa Uvira. Cha mshangao ni kuona FARDC inaanza piga masasi, inaanza tirer kwa raia. Muda huu ndeza kuambia kama kuisha kuwa raia tano wamekufa, wa mama wa watatu na wa vijana wawili. Wa blessés walioumiwa ni wengi muno, sikie tu kuona polisi na FARDC, watu ambao wiko censé kulinda raia na mali yake, kuwalinda ndani ya maandamano, Ndio wamepiga raia masasi mpaka hivi mji wa Uvira kabisa ni kilio na kusaga meno.
Nyinyi wazalendo mtachukua hatua gani? Kwa sababu itakuwa kama ni nyinyi mumeacha watu wanakufa.
Leo kabisa ndakuhakikishia ya kwamba hakuna mzalendo aliyepiga risasi, hakuna risasi iliyotoka ndani ya bunduki ya mzalendo. Wazalendo wanabakia biko ba observateur, raia hiyo peke sasa ijiamulie, lakini hakuna hata mzalendo ametosha risasi bunduki yake leo.
Lakini serikali ilikuwa imesema kwamba haiwezekani, ni mtu aliyeteuliwa na serikali. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania kwamba mtoe na serikali ndio ina majukumu?
Ndugu mtangazaji, unajua kama katika serikali hii hii ndo kwenye kunapatikana wale wa infiltre, wale wasaliti wa nchi yetu ya Kongo. Katika serikali unayo majemadari wangapi wamekwisha fungiwa huko Kinshasa Ndolo? Ni wangapi? Wamoja wanatoka Sud Kivu, wengine wanatoka Nord Kivu. Kwanza acha nikuhakikishia kama mkubwa wa huyu Gasita Jemadari Avul anafungiwa juu ya nini? Sababu amefanya makosa, ametrahir nchi yetu ya Kongo. Kwa nini yeye hawezi fungiwa? Hii serikali ndio kuna jaa wale wasaliti, na ndio maana naye tunamshakia serikali ikuwe wazi, itoshe ule mtu pale, na kama haimtoshi raia, maandamano inaendelea. Kama ni mwezi atakuwa iko pale, maandamano itaendelea. Kama ni mwaka na maandamano itaendelea.
Lakini watu wanaumia.
Wanaumia kwa wengi, wenye wanakufa, wa baba, wa mama, hata watoto. Nadhani katika video unaona kama hata watoto nao wanamchukia, wiko katika maandamano nao pia wanaumia. Na hivi hospitali general, kuiuliza hata daktari general wa hospitali general ya Uvira atakwambia watu ngapi waishafika mule, wengi mno, na wenye kufa wanakufa, na wengine tungali naenda natafuta kwenye balikimbilia, balienda naumia, balienda napiga masasi na FARDC na wanani, tungali natafuta bila ingali provisoire. Nyuma tutawaambia wangapi relema, tukishafanya mankete tutawaambia wangapi wamekufa.
Maandamano hayo yalipingwa na serikali ya Kinshasa, ndiyo sababu polisi pamoja na jeshi la FARDC wametumia silaha za moto kuwatawanya vijana, watoto na wasichana waliokuwa wakiandamana. Umoja wa Mataifa watangaza kuendelea kuunga mkono juhudi za kutafuta amani mashariki mwa Kongo, asema Jean-Pierre Lacroix, katibu mkuu ahusikaye na maswala ya amani katika Umoja wa Mataifa.
La résolution 2773 du Conseil de sécurité qui a tous les bons messages, y compris la nécessité impérative d'un cessez-le-feu. Il y a les processus de Washington, de Doha, les déclarations qui ont été adoptées avec le rappel de toute une série d'engagements à prendre par les parties prenantes. Donc ça, c'est positif.
Lacroix alipokelewa na gavana wa kijeshi mjini Beni, Evariste Som, mwishoni mwa wiki.
La paix, c'est, faut être réaliste, c'est quelque chose pour lequel nous devons travailler, travailler dur, travailler ensemble. Ce que nous faisons déjà avec les Nations Unies devait être capitalisé, doit être capitalisé.
Tukitoka Beni, tunavuka hadi Lubero ambako AFC M23 yaomba wakazi wa Kirumba na Lubero nzima kujenga umoja na kuepuka ukabila. M23 imesema hayo wakati wa mkutano na wakazi wa mji wa Kirumba kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini. Jean-Paul San Sikiminwa na taarifa zaidi.
Akiwa ziarani mjini Kirumba, kusini mwa mtaa wa Lubero, jimboni Kivu ya Kaskazini, jemadari Brigedia Baudouin Ngaruye anayehusika na wilaya ya ukingo ya kwanza ya M23 aliongea na wakaaji wa mji wa Kirumba. Baudouin Ngaruye:
Kama vilisimama, kuna wale ambao wamesimamisha na wako déterminés kuendelea mpaka mbali. Tulisimama Katonde, tunasimama Kipese, tuko huko Runyansenge, tuko Bunyantenge, tuko Mbingi. Ilikuwa ni kusema wakati mataifa nayo itusikilize ile ambayo tunapigania uhaki yetu, uhaki yenu kama ni kweli. Sasa leo chama chetu chiko kwa maongezi Doha, na mnajua kama hii Doha tuko tunaongelea ndani, tuko tunaongea na government ambayo President Tshisekedi alisema kama kamwe hataongea na nani, na ba terroriste na M23 bapante vitu yote alisemaka. Mais leo tuko tunafanya nini? Tuko tunaongea naye, na leo amesema havitaki. Sisi hatukushindwa, nyinyi wenyewe muna uhakika ya kusema tunaweza kuendelea mpaka kwenye tunataka kufika. Sasa nimekuja kuambia territoire ya Lubero tumeigomboa. Kama mimi najua jiografia ya Lubero, à combien de pourcents? 90%, hein? 90%. Kuna bakia 10%. Hii saa hii ninasimama hapa, General Sultani Makenga akiniambia Asubuhi na kutaka Butembo, mutalamuka niko nakula bugari mubaraza ya Butembo.
Wakazi pia kwa upande wao walioshiriki mazungumzo hayo,
Jina ni Kambere Kalimbo, presida wa walimaji ya kamandi lake mpaka kufika Lunyasenge. Lakini leo sasa ni tabu kubwa sana, ile wale bagade wanapiga watu, wanababebesha mizigo, wanabatesa na wengine kubabeba Rutshuru, kubahari wanabeba wapeshere, wanaenda wafungia Rutshuru, watu wanasumbuka na kuteseka sana. Population imetutuma tuambie vraiment mkubwa kama siku yenyewe watakuya kutupigania na kusimika mipaka kama ni siku gani.
baada ya kuzungumza na ngazi mbalimbali za kiraia, aliweza kuelekea kunako ukumbi wa Galerie d'Alzon, maeneo senta ya kibiashara mjini Kirumba, ambako aliweza kuhutubia umati wa watu. Kirumba, Jean Paul Senesi Kiminywa, MTV1 Online, habari.
Katika mji wa Goma, gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23 Bahati Erasto Musanga atangaza kuunga mkono miradi ya maendeleo haswa afya, ikiwemo hospitali kuu ya serikali Kivu Kaskazini. Bahati Musanga amesema hayo leo Jumatatu 8 2025 alipotembelea hospitali kuu ya mji wa Goma,
Sisi chenye kinahitajika tutakifanya, kwani viko mzuri, kwani unaona hii majengo iko nafanyika, tunapana usaidizi na tutaongezea kusaidia kwenye wanahitaji, kwenye médecin provincial iko na lazima yetu, tutamsoutenir.
huku kukiwa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa vyumba vingine vya wagonjwa.
Hospitali générale ndio hospitali yetu kuu ya jimbo yetu. Nilipita hapa kwani nione hii majengo yenye wako na jenga hapa, nione kama wako na jenga mzuri, kama kuko conseil ya kuwapatia na kama kuko msaada yenye wanaomba gouvernement provincial wala chama tuifanye. Ndio yenye ilinipitisha hapa.
Siku zilizopita Bahati Musanga alisaidia vifaa vya kuchoma takataka katika hospitali hii. Lakini hata hivyo, tumezungumza naye Daktari Robert Bia Ngizingiko, mkuu wa division ya afya Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23.
Ni shukurani sana kuona kama kiongozi wakati anakamata afya anaitia kwa mbele, inakuwa mzuri sana juu na nyinyi wote mko hapa kwa sababu mko na afya. Kama hamuna afya hamungepatikana hapa. Ndio maana yeye aliona mbele ya watu wote, akaona kama afya ni ya lazima, ndio maana anashughulikia afya na anaendelea kutusupport hivi tufanye kazi yetu, population yake ikuwe na afya nzuri sana. Pigia aksanti kwa sababu na Liwala amesema kama tunafikia kwa miradi ni kwa sababu kuko wale wenyewe wanatusaidia juu ya kufanya nini, juu ya kutusapoti. Mena ile mashirika yenyewe natusapoti ni kuipigia aksanti sana, kwa sababu wengine wanapata mafinancement lakini hawataitumia kisi ilivyo. Lakini mnaona kama Union Européenne ilipitia kwa ILB Cooperation juu ya kujenga hospital kuu. Me sisi wote mnaona matunda ya hiyo pesa yenyewe waliwapatia, ni kwa kuwapigia aksanti, inaonekana kama ni wakongomani kamili.
Taarifa zetu zahitimishwa mjini Tanzania ambako mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kigoma nchini Tanzania yametakiwa kuwa makini na kuepuka kuingia katika kashfa za utakatishaji fedha haramu na ugaidi ili kusaidia kutokuliingiza taifa katika migogoro na machafuko. Taarifa kamili na Trifon Odas kutoka Kigoma.
Katika ulimwengu wa leo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanachukuliwa kama nguzo muhimu ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Hata hivyo, yapo baadhi ya mashirika yanayohusika au kutumiwa vibaya kwa shughuli haramu kama vile utakatishaji wa fedha na kufadhili ugaidi, na vitendo hivi vinatajwa kuwa na athari kubwa sio tu kwa serikali bali pia kwa jamii nzima. Akizungumza na viongozi wa dini na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kigoma, wakili wa serikali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Julius Msengeli amesema utakatishaji wa fedha haramu na ugaidi kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ni tishio kubwa kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Asasi zote za kiraia zimesajiliwa kwa lengo la kutekeleza majukumu yake katika jamii. Tunahudumia watoto yatima, tuna Tunahudumia wazee, tunahudumia vikongwe na watu wengine wenye mahitaji. Kwa nini zinaguswa? Kwa sababu wakati mwingine wahalifu hutumia asasi za kiraia kwa ajili ya kutekeleza maovu yao.
Naye kamishina msaidizi kutoka kitengo cha fedha haramu Seif Omar Haji amesema zimekuwa zikitumiwa na wahalifu na kupoteza lengo la kuanzishwa kwake, ikiwemo kuhudumia jamii.
Kutokana na kuaminika kwenye jamii, wahalifu wanaweza wakazitumia vibaya kutekeleza mambo yao ambayo sio mazuri ya kiuhalifu, na mwisho wa siku zile jitihada ambazo serikali imekuwa inachukua kwa kuleta maendeleo kwa jamii inaweza yasifikiwe. Kitu cha amani ni muhimu sana ili tuweze kufikia kwenye malengo ya maendeleo kwa jamii. Wananchi wanahitaji barabara, wananchi wanahitaji maji, elimu bora, afya bora. Sasa kama hakuna amani itakuwa ni changamoto, hatutofikia kwenye malengo. Tunaona nchi mbalimbali zinahangaika na wahalifu wengine wa kimataifa, lakini hata pia wa ndani, sababu nasema mtu ambaye hawezi kuja kushambulia au kufanya uhalifu bila kushirikiana na mwenyeji. Vyema kumpa elimu huyu mwenyeji ili anapokuja mgeni aweze kujua vipi anaweza akashirikiana naye.
Na hapa katibu tawala mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa anawakumbusha wamiliki wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutambua wajibu wao.
Kupitia tathmini iliyofanywa na kikosi kazi cha kifedha cha kimataifa, ilibainika kuwa na upungufu wa kimkakati katika utekelezaji wa masuala ya udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Hivyo basi, mapambano hayo ni endelevu na kila mmoja wetu ana wajibu wa kuendeleza kutekeleza sheria, kanuni na taratibu za udhibiti utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za dhidi ya taifa letu.
Mashirika yasiyo ya kiserikali ni sehemu, yani ni njia rahisi hata wale wasiokuwa na nia nzuri kupenyeza, kwa sababu mashirika haya yasiyokuwa na faida, yasiyotengeneza faida, yamekuwa yakitegemea misaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali.
Watu wanatumia madhehebu ya dini kuingiza mambo yao, silaha haramu, kutakatisha fedha na kadhalika, vitu ambavyo vinaleta fedheha.
Ni jukumu la serikali, vyombo vya usalama, jamii na mashirika yenyewe kuhakikisha kuwa taasisi hizi hazitumiki kama chombo cha uhalifu. Ufuatiliaji, uwazi na ushirikiano wa kimataifa ni muhimu katika kupambana na changamoto hii hatarishi ya utakatishaji fedha na ugaidi. Hata hivyo, Tanzania imetajwa kuondolewa kwenye orodha ya nchi zenye mapungufu ya kimkakati katika mifumo ya udhibiti utakatishaji fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Ni hayo kwa siku ya leo na tuwatakie siku njema.